Ramadhani.
Subhanallah.
Waislamu wamefunga, watu wanavuliwa nguo, kukaguliwa chale, kwamba askari wale wa Burundi wanajichanja kuzuia bunduki, unavua nguo. Baba yangu akiwa ni shekhe wa kata aliambiwa vua nguo. Baba yangu akasema nipigeni risasi, hamwezi kunivua nguo mbele ya watoto wadogo kama hao.
Subhanallah.
Kama mnataka kuniua sema nguo zote, yani unabaki tu na nguo uliyovaa, unavua, wanakukagua.
Unavua nguo zote. Unabaki kama na bukta nini nini unabaki navyo.
Unabaki na bukta. Sasa mzee wangu ni mtu mzima wakati ule, hakosi miaka 70. Sasa mzee wangu amekufa na miaka 96.
Ndio.
Hakosi kuwa na miaka 70.
Dini ya
Mimi mwenyewe amenizaa uzeeni. Yaani ameshakuwa mzee ndo amenizaa.
mzee ya.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Watu wakavuliwa nguo. Babangu akasema kuliko kuvua nguo mbele ya hao watoto wadogo ambao mimi ni shekhe wa kata, nyinyi mnataka kunivua nguo. Wallahi nawapieni, nipigeni risasi nife, lakini siwezi kuvua nguo.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii. Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Na kama tunavyoona hapa tuko na Shekhe Ibrahimu Mkongo. Ni shekhe maarufu sana hasa kwa mawaidha yake ambayo yanagusa hisia za watu. Sehemu kubwa mara nyingi huwa akizungumza mwili unasisimka. Alhamdulillah, mashallah. Na leo tumeamua tukutane naye katika studio zetu za Kalela Online TV kuzungumzia mambo mawili matatu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Huyu bwana anaitwa Ibrahim Mkongo, wengi tunamfahamu kwa mawaidha yake. Kuna baadhi ya mawaidha yake ambayo yalitendi sana na wengi tunayajua, madhambi saba yenye kuangamiza. Ikawa anazungumza mule kisa cha Amina, mashairi mbalimbali. Kiukweli watu wengi wamehuzunika na wamelia na wamejifunza. Sasa leo tumepata bahati kubwa sana ya kukutana naye kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Kwanza Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wanataka kukufahamu kwanza majina yako kamili, unaitwa nani Shekhe?
Ukiacha hii lakab ya Ukongo au nickname, majina yangu kamili ni Ibrahim Hamisi Mbaruku Lubango, na baadhi hata wenzangu wananiita Lubango kwa ufupi.
Naam. Naam. Naam, mashaallah. Lubango. Naam, na sehemu kubwa huwa tunasikia sana na hasa hii jina la Ibrahimu Mkongo. Kwanza tunataka kujua wewe ni mzaliwa wa wapi?
Aha, mimi ni mzaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma vijijini, tarafa ya Kalinzi, kata ya Kagunga, kijiji cha Kagunga, kitongoji cha Rusolo.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam, mashaallah. Na hii kazi ya dawa ulianzia wapi au kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ikafikia leo unafanya kazi kubwa namna hii katika jamii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Shekhe ambaye ni mtangazaji, nirudi nyuma kidogo hapa katika kuzaliwa kwangu, kumekuwa na watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi.
Naam. Ndio.
Kuna sehemu mpaka nafika hatua nakuja nakamatwa na usalama wa migration,
Ndio. Yeah.
wakiamini kwamba mimi ni Mkongomani kweli kwa maana ya utaifa, kwa sababu ya lile jina.
Ndio. Ndio.
Lakini kiukweli kabisa mimi sio, taifa langu sio Mkongo, mimi ni Mtanzania.
Sio Mkongo. Naam.
Lakini pia kwa sababu ya maisha ya kuishi Kongo miaka mingi, baada ya kuwa nimezeni miaka mingi sana, nikapoteza zile mazoea, mataratibu za maisha.
Kwa maana kumbe umekaa Kongo kumbe. Mashaallah.
Unajua kila watu wana taratibu zao.
Yeah. Wana tabia zao ya sahihi sana.
Kwa nilivyokuja nikawa na zile mila za Kikongo zile, unaona, kuvaa. Watanzania kuna namna Mtanzania akivaa ukimuona unajua huyu, na kuna namna Mkongomani ukimuona hata kabla hujamuuliza unajua huyu ni ndicho kilicho nikosa.
Wewe ni Mtanzania. Nani Mkongomani?
Lakini mimi baba yangu anaitwa Alhaji Hamisi Mbaruku, Mungu amrehemu.
Naam.
Ni mzee amefanya kazi kubwa sana ya dini katika mkoa wa Kigoma na ni maarufu mno.
Ndio.
Yeye alikuwa amezaliwa mwaka 1928, mwaka 1908 mwezi wa 6 tarehe 14 katika mkoa wa Kigoma, eneo linaloitwa Mwanga.
Naam. 28. Naam. Naam. Naam.
Hapo ndipo alipozaliwa baba yangu. Lakini ukiachilia mbali baba yangu, hapo hapo Mwanga ndipo alipozaliwa babu yangu ambaye ni Mzee Mbaruku.
Naam.
Ukiachia Mzee Mbaruku, hapo hapo Mwanga ndipo alipozaliwa Mzee Lubango.
Naam.
Kwa unaweza ukaona kwamba babu zangu watatu maiti zao zote ziko hapo Mwanga.
Tatu ya.
Walizikiwa wapi? Sasa kama baba yangu alizaliwa mwaka 1928, unadhani babu yangu atakuwa alizaliwa mwaka gani?
Ni muda mrefu sana.
Unadhani mzee Lubango atakuwa alizaliwa mwaka? Na wote wamezikwa kwenye makaburi yanayoitwa Lubengela. Pale Mwanga kuna sehemu inaitwa Lubengela.
Naam.
Na wote hao ninaokuambia na baba yangu makaburi yao yako wapi hapo Lubengela?
Rubenga ambapo ni wapi? Sema wapi?
Kigoma mjini.
Kigoma, ya Kigoma.
Bahati mbaya aliyoipata baba yangu, baada yeye kuzaliwa tu mama yake alikufa. Baba yangu hakumuona mama yake. Na alipoinukia kidogo baba yake akafanya nini?
Kafariki.
Akafariki.
Naam.
Shukurani za kipekee ziende kwa baba yangu mkubwa ambaye watoto wake bado wapo, anaitwa Mzee Mbaruku. Maanake babu yangu Mzee Mbaruku alizaa watoto wangapi?
Watatu.
Alimzaa Idi Mbaruku, Omari Mbaruku na Hamisi Mbaruku.
Baruku, naam.
Mimi ni mtoto wa Hamisi Mbaruku.
Baruku, naam.
Watoto wa Idi Mbaruku ukienda Mwanga Kigoma utawapata. Watoto wa Omari Mbaruku ukienda Mwanga Kigoma utawapata. Watoto wa Hamisi Mbaruku ukienda Mwanga Kigoma utawapata.
Utapata. Naam.
Mimi ni mtoto wa Hamisi Mbaruku ambaye ni mtoto mdogo wa Mbaruku Lubango.
Naam.
Unanielewa? Najaribu kufafanua watu wanielewe.
Sana. Ya, sana. Nakuelewa sana. Ufafanuzi mzuri.
Sasa huyu mzee Mbaruku ambaye huyu Mbaruku wa mzee Omari ambaye ndio kaka yetu mkubwa ambaye tunachangia naye nani? Babu.
Babu.
Yuko hai mpaka leo.
Naam.
Na wengine na wengine. Kwa hiyo utaona kwamba mama yangu sasa anaitwa Mariamu Ibrahim Tambwe.
Naam.
Naye ni Mtanzania vile vile.
Naam.
Hawa wazee hawa niliokutajia, pamoja kwamba wamezaliwa miaka hiyo, asili yao ni kutokea wapi? Kongo.
Kongo, okay, hapo naelewa sasa. Naam.
Sio kwamba wana asili ya wapi? Ya Tanzania, lakini walikuja zamani sana, miakati za utumwa, wala nchi hazijajulikana, hata Tanzania haijaitwa Tanzania
Ya Tanzania ya. Uganda, ya. Ni miaka mingi.
miaka mingi. Kwa walipokuja pale wakakaa, wakaoa, wakazaa, wakazaa, ndio wakaja kuzaliwa baba zetu.
Na kule Kongo kuna jamaa pia.
Kule Kongo kuna jamaa, si unajua, kwa sababu asili ya watu wa Kigoma ni kizazi kinachochanganyika, na ndio maana utakuta kuna kabila wanaitwa Wabembe.
Naam. Changanyika ya.
Wapo Wabembe wa Tanzania na wapo Wabembe wa Kongo.
Kongo.
Kuna kabila inaitwa Wanyiramba. Wapo eti Wanyiramba Wanyiramba ni wanani wa Singida. Kuna kabila linaitwa wanaitwa Wabwari.
Ubwari, naam.
Sijui umeelewa. Wapo Wabwari wenye asili ya Burundi, wenye asili ya Kongo lakini Warundi, na wapo Wabwari wenye asili ya Kongo lakini wa Tanzania, na wapo Wabwari wenye asili ya Kongo lakini Wakongomani.
Naam. Naam. Lakini wewe pia hapo kidogo katika yani masomo yako umeyapatia Kongo, umepatia hapa Kigoma.
Masomo yangu ndio nilitaka nije hapo, na ndio maana nikakwambia nirudi. Masomo yangu ni muujiza kidogo.
Naam.
Nimesoma shule ya msingi Kagunga ambayo iko Kigoma, hapo nilipozaliwa, katika hiyo kata ya Kagunga.
Naam, ambayo iko Kigoma. Naam.
Darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Naam.
Nimemaliza shule mwaka 1996 mwezi wa 9.
Naam. Naam.
Kidogo mbali eh? Wewe unawezekana ulikuwa bado mdogo.
Mbali. Kabla sijazaliwa.
Hujazaliwa. Mwaka 96 ndio nimemaliza shule. Sikufanya vizuri shule. Wakati namaliza shule mwaka 96, kijiji chetu kile kilipata balaa.
Naam.
Rais alikuwa ni Benjamin William Mkapa. Waasi wa Burundi, kwa sababu sisi kitongoji nilichozaliwa cha Rusolo, kutoka pale nyumbani kwenda Burundi unatembea dakika 5 kwa mguu.
Naam. Dakika 5 tu.
Dakika 5 tu kwa mguu, manake ni boda.
Yeah.
Tunaingiliana pale. Sasa wakati ule mwaka 96 Burundi kuna machafuko yaliyoanza kutoka mwaka 93.
Naam.
Yale machafuko yalipoendelea, wale waasi wa Burundi wakawa wanavuka wapi? Tanzania.
Tanzania.
Lile swala likaikasirisha serikali ya Tanzania. Kwa rais aliyekuwepo madarakani wakati huo Benjamin William Mkapa akasaini operation ifanyike katika kijiji chetu. Operation ambayo nikikuzungumzia shehe utaweza kukalia. Alikufa mtu mmoja, mama yake na mwenyekiti wetu wa mtaa, mwenyekiti wetu ambaye anaitwa jina tumemzoea tunamuita Sayumwe, ni Muha yule kijana.
Yeah.
Mama yake mzazi kwenye operation ile alipigwa risasi akafariki. Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 16.
Unakumbuka ni vitu vyote.
Siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa pili.
Yeah.
Tunatoka nyumbani, tunatoka shule. Maana mimi nilikuwa na muda wangu wa kumaliza nini? Shule.
Sasa shule yani darasa la 7.
Aha, sasa tunatoka shule turudi nyumbani ili kujiandaa kwenda kusali Ijumaa, kwa sababu wakati ule pale Kagunga Ijumaa yetu ni hiyo.
Moja.
Yaani kijiji kizima tunasali Ijumaa sehemu moja.
Moja.
Kwa hiyo kutoka mimi pale shule kwenda nyumbani natembea kama dakika 45. Nioge alafu tena nitoke nyumbani nirudi wapi? Msikitini wapi? Ijumaa. Wakati natoka pale narudi nyumbani, mwezi wa Ramadhani ilikuwa.
Naam.
Tumekaa tunajiandaa, Tukaenda msikitini. Tulipofika nyumbani kukawa hakuna namna ya kwenda msikitini. Mabomu yanapigwa juu sasa milimani kutokana na ile operation.
Kutokana na ile operation.
Yanapigwa mabomu, zinasikika risasi. Na ndio maana nitasema mbele katika zinapigwa risasi, watu tukaanza kujifungia.
Inshallah.
Lakini baba yangu tayari alikuwa yuko msikitini.
Ndio.
Yes, ndio shekhe wa kata, kwa sababu shehe wa kata hiyo ni baba yangu, na amekuwa shehe wa kata katika ile kata kuanzia mwaka 75.
Yeah. Mzazi. Naam.
Ni shehe wa kata mpaka amekufa.
Mpaka amefariki.
Umeona? Unaona ni kwa kiwango gani ametumikia BAKWATA.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna.
Sasa wakati yanapigwa yale mabomu, watu Ijumaa kule wakatoka, wakafanikiwa kutoka hivyo wana penya penya, wakaja mpaka majumbani. Wale askari wakashuka sasa, kwa sababu sisi mji wetu uko ziwani. Yaani ukisikia hicho kitongoji cha Rusolo ni ziwani kabisa. Yaani tunaishi ziwani. Yaani unakuta unalala nyumba hii, ziwani ni hapo.
Yeah.
Wale askari wakashuka kutoka kule milimani, wanakuja kuingia kwenye nyumba, kusachi ndani ya nyumba kama mmeficha waasi. Hapo ndio kulikuwa balaa. Wanaingia pale wakatukusanya watu wa kijiji kizima. Kijiji hasa watu wa huku boda huku.
Kizima. Yeah.
Kwa maana hii nakwambia Rusolo, unakuja kutoka Rusolo unakuja kitongoji cha Masigo, unatoka kitongoji cha Masigo unakuja kitongoji cha Makombe, unatoka Makombe unakuja kitongoji cha Mrama, unatoka Mrama unakuja kitongoji cha Kahono, unatoka Kahono unaingia shule ya msingi.
Yeah.
Hivi vitongoji vyote tulikusanywa kutokea mpakani ambako kuna kituo cha polisi, wote tukaja kuwekwa shule ya msingi mwezi wa Ramadhani.
Sehemu moja.
Shehe, watu walinyweshwa maji kwa lazima mwezi wa Ramadhani.
Subhanallah.
Waislamu wamefunga, watu wanavuliwa nguo, kukaguliwa chale kwamba askari wale wa Burundi wanajichanja kuzuia bunduki, unavua nguo. Baba yangu akiwa ni shehe wa kata aliambiwa vua nguo. Baba yangu akasema nipigeni risasi, hamwezi kunivua nguo mbele ya watoto wadogo kama hao.
Subhanallah.
Kama mnataka kuniua sema nguo zote, yani unabaki tu na nguo uliyovaa, unavua, wanakukagua.
Yaani unavua nguo zote. Unabaki kama na bukta nini nini unabaki navyo.
Unabaki na bukta. Sasa mzee wangu ni mtu mzima wakati ule, hakosi miaka 70. Sasa mzee wangu amekufa na miaka 96.
Ndio.
Hakosi kuwa na miaka 70.
Sabini ya
Mimi mwenyewe amenizaa uzeeni. Yaani ameshakuwa mzee ndo amenizaa.
mzee ya.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Watu wakavuliwa nguo. Babangu akasema kuliko kuvua nguo mbele ya hao watoto wadogo ambao mimi ni shekhe wa kata, nyinyi mnataka kunivua nguo.
Yeah.
Wallahi nawapieni, nipigeni risasi nife, lakini siwezi kuvua nguo. Wakaona haya, wakamweka pembeni. Kibaya zaidi, watu waliotolewa kule majumbani, wale askari wakawa wanapita kwenye manyumba ya watu, wanavunja, wanaiba. Si operation?
Allah, yeah. Wanaiba mali za watu.
Ndio mwanzo wa umasikini wa watu wa kijiji kile cha Kagunga.
Naam.
Watu wa kijiji kile kabla ya operation hii walikuwa ni watu wanajiweza mno.
Yeah.
Walikuwa wanafanya biashara ya mafuta, walikuwa na maduka makubwa makubwa. Wanakuja dukani wanakuta imefungwa, wanapiga risasi kwenye kufuri. Duka linafungwa, wanaiba kila kitu.
Oh, subhanallah.
Mzee wangu mwenyewe alimwacha tabani sana. Sasa mzee wangu alikuwa anafanya biashara ya mafuta na hoteli. Hela zake anaweka ndani. Kwa mwaka 96 milioni 12 ni pesa nyingi sana.
Sana sana, pesa nyingi.
Ndani ya nyumba yake mzee wangu amechukua milioni 12 sababu alikuwa anaziweka ndani.
Naam.
Na mimi ndio maana sikusoma, kwa sababu wakati mimi nafanya mtihani ndio mzee amepata ile janga, uwezekano wa kuniendeleza hata shule ya kulipa, kwa sababu nilitakiwa niende wakati huo sehemu moja inaitwa Mahembe, imefunguliwa sekondari inaitwa Good Samaritan.
Naam.
Mimi nimemaliza darasa la 7 sikufaulu, kwa sababu kwanza shule yenyewe ilikuwa imefungiwa, hata upasi hauwezi kufaulu kwa sababu shule imefungiwa.
Ilifungiwa. Na ilifungiwa kwa sababu ya operation hii.
Ilifungiwa kwa sababu miaka miwili nyuma shule ilivujisha mitihani, kwa hiyo ikafungiwa.
Yeah.
Kwa hiyo wanafunzi waliofanya mtihani shule imefungiwa, tukafeli wote darasa zima. Lakini wale ambao baba zao wana uwezo waliopeleka sekondari za kulipia. Maana kama sio baba yangu kuibiwa, tena kuibiwa na wafanyakazi wa serikali, baba yangu asingepelekwa, nisingekosa kusoma, angenipeleka kwa sababu ile moyo alikuwa alifika tu akaniita akaniambia, mwanangu, unaona hapa hatuna tena cha kufanya, hali ni mbaya.
Kitu tena.
Lakini mzee wangu hakukubali. Kama nilivyokuambia, mzee wangu alikuwa ni shekhe lakini mganga wa matibabu.
Yeah.
Akaandika matangazo. Alikuwa na redio yake zile, unafahamu za redio zamani, speaker mbili double deck zile, zimeandikwa Sharp.
Zamani zile, yeah. Na, yeah.
Alikuwa anaipenda sana kwa sababu alikuwa anaweka kanda sana za Abdul Samad. Wakati ule Abdul Samad ndo anatamba Abdul Basit, watu tunapenda kumsikiliza.
Yeah. Abdul Basit, yeah.
Aliporudi akakuta na ile redio imefanya nini?
Nimechukua.
Ichukuliwa. Akasema, mmechukua hela, mmechukua nguo za watoto wangu, mmewadhalilisha watu wa kijiji changu. Lakini wallahi huyo aliyechukua redio na waliochukua vitu humu ndani ndio itakuwa mfano. Nakumbuka baada ya siku 7 alituambia tufunge nyumba nzima.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, tukashinda na saumu.
Naam.
Jioni nikamwona vitu alivyokuja nazo, maana alikuwa ni mtu, ni mzee mwenye zuhudi ya kutosha.
Yeah.
Nilimuona amekuja na nazi tatu, kahawa, ibuni, akaja na mtama ule mtama akaja nao, kama nilivyokuambia, sisi ni karibu na ziwani.
Yeah. Mtama. Yeah.
Akaenda ziwani akachukua kitabu fulani alikuwa nacho, kina vumbi sana.
Yeah.
Wakati anakitoa kile kitabu chini cha muda mrefu anakikunguta vumbi, alafu amekasirika mno, lakini mdomo wake kuna maneno unasema.
Kwa maana cha muda mrefu.
Hii ni siri ambayo mimi naitoa, sijawahi kuizungumza popote.
Yeah.
Hata watakaoisikia interview mashehe wanaonifahamu ambao walikuwa wanamfahamu baba au waliofakana na baba watataka kujua kitabu hichi ni kitabu gani, kwa sababu kiko kinatafutwa mpaka leo.
Yeah. Na kipo.
Hapa siwezi kusema. Hapa siwezi. Alikuwa anakunguta kile kitabu kinatoa vumbi, alafu ni kitabu ambacho sio daftari za hivi karibuni. Kwanza zile daftari zilikuwa zina mistari, yani inaonekana ni kama kilitengenezwa, alafu kimeandikwa kwa wino ambazo sio kalamu zetu hizi,
Yeah. Kwa maana cha kuandikwa na mkono sio cha kopi.
na mkono, kimeandikwa na mkono.
Okay.
Akawa anakunguta, lakini cha ajabu hasemi, lakini amekasirika, machozi yanafanya nini?
Inamtoka.
Yanamtoka. Usiku saa 2 akatuweka duara tuliokuwepo pale katika watoto. Nashukuru alhamdulillah, mimi bwana nilikuwa kipenzi cha babangu.
Naam.
Nilikuwa mimi, mdogo wangu anayenifuata mimi anaitwa Juma, ambaye baada ya mimi kuzaliwa anafuata yeye, lakini yuko South Africa, na yeye ni msomi wa dini pengine kuliko mimi, kwa sababu baba aliwekeza kwake sana.
Naam. Naam.
Lakini kama unafahamu dunia, mdogo wangu alienda South Africa akaacha kazi ya dini, anafanya mambo mengine.
Mengine.
Na mimi huko mbele watu watajua kwamba, maana swali lako umeuliza ilikuwaje nikaingia katika kazi ya dini.
Ya dini ya
Mimi huyo Juma mdogo wangu, mama yangu ambaye katika wake wa baba, baba alioa wanawake hawa
wanne.
wawili ndio ambao hawakupewa talaka, wawili aliwaacha, ambaye ni mke wake wa kwanza Biti Ponda, Mungu amrehemu, mamangu mkubwa, ambaye toka nimezaliwa mimi wanawake wawili walionilea sijapata, ambao sio wazazi wangu, sijapata kuona wanawake wenye roho nzuri duniani kama wale.
Wawili. Amin. Naam.
Wa kwanza ni huyu mamangu mkubwa Biti Ponda, Mungu amrehemu.
Amin.
Toka nimemjua yule mama sikuwahi kumuona amekasirika. Toka amenilea sikuwahi kumsikia ananikorofisha au ananifokea. La kwanza.
Naam.
La pili, alikuwa ni mpole, sijawahi kuona. Hata akifiwa, aliwahi kufiwa na dada yetu, ambaye dada yetu yule alikuwa ni kiungo cha familia, anaitwa Jamila.
Naam.
Ni mtoto wake kipenzi, alafu alikuwa pia Jamila kipenzi cha babangu. Babangu ndo kwa mara ya kwanza namuona anatokwa na nini?
Machozi.
Lakini mama mkubwa alikuwa hali anasikika anasema. Niliwahi kumuuliza, akaniambia nilikuwa namwambia Mungu usinifanye nikakufuru. Lakini hakutokwa na chozi hata hilo.
Moja.
Ni Mungu, na nina imani mamangu mkubwa yule Biti Ponda Mungu atampa pepo na yuko peponi.
Amin. Amin inshallah.
Sasa huyu mama yangu mkubwa na mama yangu mimi ndo wanawake ambao kwa baba yangu hawakupewa talaka.
Naam.
Wao wamekufa, aliyekuwa bado ni wake wa nani?
Wa mzee.
Yaani mzee amekufa bado ni wake zake, ambao wote hawa wawili walikuwepo.
Wake zake. Naam.
Ziwa hapa, baba akatandika kitambaa cheupe, akachukua mchanga ambao unapigwa wa ziwani ule umeroana, akauweka mbele, akawa anachukua maji kwa kuhesabu mawimbi yale, akawa anafanya hivi, wimbi la kwanza anachota, wimbi la pili anaacha, anachota na kikombe.
Naam. Naam. Alikuwa anachota na nini? Na kikombe.
Wimbi la kwanza anachota, anaweka kwenye chombo maalum, wimbi la pili anaacha, wimbi la tatu anachukua, wimbi la nne anaacha, wimbi la tano anachukua, yani kama zile witiri zile.
Yeah.
Akachukua mara saba, akasema nyanyukeni twende nyumbani. Ikafanywa dua ya Ahlul Badri, lakini Ahlul Badri ambayo mimi na wewe si tumezoea hiyo Abi Saidina Muhajiri Jala ndio tumeizoea, lakini ile ilikuwa ni tofauti, kwa sababu wakati ule mimi sijasoma dini, lakini ukiniambia Ahlul Badri naijua kwa sababu ilikuwa inasomwa sana nyumbani kwetu, sababu ndio mkazi ya nani, ya mzee, na kazi yetu ilikuwa ni kuitikia.
Yeah. Mzee. Kwa lazima vitu vikae kichwani.
Sijui umeelewa?
Naam.
Ikawa inasomwa Ahlul Badri, lakini Ahlul Badri nyingine, na kila alikuwa akifika kwenye kituo anasimama na sali raka ngapi?
Kaka.
Mbili. Alafu kuna maneno anasema, alipomaliza akasema basi nendeni. Sheikh, baada ya wiki mbili walikufa watu pale walioingia kudhulumu.
Wale walioingia kudhulumu wanavunja nyumba, sitaki kuwataja, utakuwa ushawajua. Wale walioingia kudhulumu wanakufaje? Pale kwetu ni ziwani, kuna mitumbu ile ambayo haijapigwa pamba, si umeelewa?
Yeah. Yaani kwamba vipi yani?
Kupigwa pamba, kuziwiliwa maji yasiingie, ndio bado imetengenezwa sasa, haijazibwa.
Ah, okay. Ah, okay, ndio.
Lakini wale jamaa wanakuja na kulazimisha, ingiza mtumbu ziwani bwana, huu mtumbu utaingia maji, mtakufa, ingiza. Wanaingia watano sita, wanazamia kwenye maji, wanakufa.
Anakufa, subhanallah.
Ile redio ya mzee iliyoibiwa ikaletwa mpaka nyumbani, sio hadithi, mimi naona kwa macho yangu ikale. Na hili ni tukio ambalo kwetu Kigoma watu wengi wanalijua.
Analifahamu, naam.
Wanamwambia mzee, tumekoma, chukua hii redio, tumekoma, chukua hii redio. Anaambia hiyo sio mali yangu tena.
Naam.
Kwa hiyo
Ina maana kwamba lile jambo baadaye likafahamika, wakajua sababu ni nini.
walijua, na ndio maana wakaleta, kwa sababu ni mzee alikuwa anajulikana, ni mzee ambaye alikuwa na ujuzi mkubwa sana kwa hii kazi, na ndio maana ulikuwa ukija, mimi sikuwahi kumuona akiomba hela.
Ndio. Yeah.
Mzee, watu wote wakija kumwambia dua, una matatizo, basi inshallah kaa hapo. Mzee, hela vifaa, subiri kwanza, vifaa vipo hapa. Anafanya mzee anaenda kwanza, hatujajua Mungu atajibu nini, mimi sio muhusika.
Yeah.
Na ndio maana amekufa maskini, kwa sababu kwa ukubwa wa dua alikuwa zinajibiwa, na kwa namna mimi nimeona viongozi na huyu nitamtaja kwa sababu huyu nitamtaja mzee wangu mimi leo, yeye ndio sababu ya mimi kupata thamani hata kwa mzee, kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Yeah. Ila dua zilikuwa zinaenda. Naam. Naam.
Mimi nasema wazi, yeye na nimesema nasema na hata yeye Zitto anajua kwamba mimi nampenda, na anajua nampenda kwa sababu gani.
Naam. Yeah.
Si umeelewa? Mimi nikikutana na Zitto labda awe hana, nikamwambia bwana Zitto, mimi nina matatizo mheshimiwa, naomba unisaidie. Haguni, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu anafanya hivyo.
Naam.
Na hata mzee alipoumwa yeye ndio amemuuguza, katumia gharama za kumuuguza mzee zaidi ya milioni 10 na.
Naam.
Kwa nini anafanya hivi? Ni wema ambao mzee aliishi naye.
Aliwahi kumfanyia, nakuelewa sana.
Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo unakuta yeye mzee alikuwa anafanya hizi dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwanza kutafuta maisha.
Kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya nafsi yake.
Kama angekuwa anatafuta maisha tusingebaki hivi ambavyo tumebaki.
Leo, naam.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio nasabu yangu kwa ufupi, kwamba mimi sio Mkongomani, kutaifa mimi ni Mtanzania halisi.
Naam.
Na ndio maana unaonaga hata kwenye mikutano wakinitambulisha Mkongo sio mbaya, kwa sababu si nimeishi na Kikongo naongea.
Nimeishi ya. Ndio.
Na sisi asili na wazazi wetu asili yao ni nini? Ni wa Tanzania wenye asili.
Kongo ya Kongo.
Si tunaona watu wa Tanzania wenye asili ya Msumbiji. Si wapo hapa Masasi.
Msumbiji wapo wapo wengi.
Si wa Tanzania kina wametoka hapa.
Msumbiji.
Hata leo asubuhi kaja babu mmoja kaniletea miogo. Yule babu kaniambia yeye ni mtu wa Msumbiji, lakini kaja hapa mwaka 1930.
No.
Anasema nimefika hapa Tanzania haijapata uhuru, lakini kwake ni Mocímboa da Praia.
Naam.
Mimi nimeishi Mocímboa. Kwa hiyo ni Makonde mwenye asili ya Msumbiji, kama ambavyo wapo Wamasai wenye asili ya Kenya, na ndivyo hivyo hivyo sisi ni Wagoma.
Ya Msumbiji. Ya Kenya ya.
Mimi ni Mgoma kikabila.
Naam.
Kule kuna kabila linaitwa Wagoma wenye asili ya kutoka wapi?
Msumbiji.
Kongo.
Ah, Kongo ya.
Kuna Wagoma, kuna Wabwari, kuna Wabembe. Hawa wote ndio wanaitwa Wamanyema. Kwa ukisikia Mmanyema maana yake umenitaja mimi. Lakini ni Watanzania wenye asili ya wapi? Kutokea wapi?
Kongo.
Kwa hiyo watu kuniita Mkongomani si asili yangu.
Yeah.
Kuna shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida, lakini kwa uraia mimi ni Mtanzania 100%.
Naam. Na labda turudi nyuma kidogo, kitu gani ambacho labda kilikusababisha utoke pale kwenda Kongo? Ni kwa sababu za maisha au kutafuta elimu au ni jambo gani?
Aha, asante. Sasa baada ya kumaliza darasa la saba, si nimefeli? Mzee sasa hana uwezo wa kunisomesha.
Kusomesha.
Nikaondoka pale 96 mwezi wa 11.
Naam. Na uliondoka wakati mzee yuko hai?
Mzee hai, nimekaa naye nikamwambia, akaniambia sasa mwanangu, nenda sasa kajitegemee. Hapa kijijini mwisho wako utakuwa ni mtu mwa ovyo.
Yeah.
Hapana, baada ya watu kuibiwa walihama.
Ndio.
Yaani wale wote walioibiwa ibiwa watu walihama. Sio kwamba ndio ukawa mwanzo wa ufukara wa watu pale kijijini.
Ndio.
Maduka yakafunga, watu wakahama, watu wakakimbia. Kwa mfano pale mjini kuna mzee wangu mmoja anaitwa Yasini Sebabili. Alihama baada ya tukio hili, na yule mzee alikuwa na maduka, alikuwa na supply ambaye ni jirani yetu. Wengi walihama. Kwa hiyo watu walivyohama, na mimi nimemaliza shule.
Yeah.
Nikaona hakuna namna sasa. Na mimi nitoke, nikaenda Kigoma mjini. Kutoka pale Kagunga kwenda Kigoma mjini hakuna usafiri mwingine wote isipokuwa ni boti, njia ya ziwa.
Naam.
Kama masaa 6 hivi kwa boti. Kwa hiyo nikapanda boti nikaenda sehemu moja inaitwa Kibirizi. Pale kuna maboti yanayosafirisha mizigo kutoka Kongo, Tanzania kwenda Kongo na Zambia kupitia ziwa Tanganyika na Burundi.
Naam.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa nikaenda kuishi pale Kibirizi. Lakini wakati naishi pale Kibirizi, mzee wangu kule mambo yakazidi, wakahama. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Wakahama kwa sababu kule vurugu ziliendelea. Kwa wakahama kutoka kule wakaja wapi? Kibirizi. Mungu amrehemu baba yangu, amrehemu sana.
Amin. Amin.
Mzee wangu alipokuta mimi nabeba mizigo. Hii mizigo, yani watu nabeba mizigo, ndio nimeanza pale Kibirizi. Akasema mwanangu wewe bado mdogo, inabidi ukasome. Sina hela. Kama sasa baba huna hela, akaniambia subiri. Kutoka Kigoma mjini wakati ule kwenda Mahembe kwa mguu, kwa sababu barabara zilikuwa hakuna kama sasa hivi.
Naam.
Ulikuwa unatembea mpaka masaa 4. Mzee mwenye umri wa miaka 70 katembea kwenda na kurudi, anakwenda kunitafutia shule
Sekondari.
sekondari. Ameumia kunikuta mimi nabeba mizigo.
Mizigo.
Na ndio maana mimi watoto wangu kwa idhini ya Mungu akinipa uhai na afya, lazima wasome na riziki.
Naam.
Uhai, afya na riziki.
Afya na riziki. Naam.
Lazima wasome wafikie kwenye kiwango ambacho ni cha digrii.
Naam.
Kwa nini? Nikikumbuka siku mzee ameinama anainuka na nikuta mimi nimebeba gunia la chumvi la kilo 50, bado mimi ni kijana, kwa sababu mwaka 96 mimi nimezaliwa 81. 81 mpaka 91 ni miaka 10. Sawa?
Naam.
92.
11,
Sawa? 93.
12,
94.
13,
95.
14, 15.
96. Mtoto kijana wa miaka 15 unabeba mzigo.
Mzigo.
Fikiria kama mzazi unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Babangu aliinama hivi akainua macho, machozi yanamtoka. Na ndio maana narudi tena, watu wengi hawaelewi kwa nini nampenda Zitto.
Yeah.
Mimi nilikuwa nampenda sana baba yangu. Yaani mimi baba yangu ilikuwa ni kila kitu, na ndio maana siku ya msiba mimi nilianguka pale makaburini. Sio kwa maana nilikuwa nalia baba yangu amekufa. Kufa hata mimi nitafanya nini?
Takufa.
Lakini nilikuwa nalia lini nitaonana na baba yangu.
Allah.
So yule mzee alikuwa ni mzee anajua kulea.
Naam.
Sasa kwa kile kitendo ambacho Zitto alimfanyia nani? Baba yangu, nitakosa kumpenda kama nilikuwa nampenda baba yangu hivi?
Hauwezi kukosa kumpenda.
Mimi hivi ninavyokuambia, yani mimi Zitto hata nikosee nini namsamehe hata kabla ya kumwambia, kwa sababu ya wema aliowekeza kwa nani?
Naam.
Si ndio dini inatufundisha?
Kwa baba. Naam.
Kwa hiyo baba yangu akatembea masaa 4 kwenda na kurudi kunitafutia sekondari. Ada aliyoambiwa ikawa ni kubwa.
Naam.
Akaniambia basi subiri, endelea kujisikiza sikiza, mimi sina uwezo. Anauza kimgahawa pale na mama huyo.
Yaani kama anaanza upya tena maisha.
Baba analala kwenye nyumba kwa kufunika, sio hawafungi mlango, wanafunika yani kama makuti vile wanafunika hivi.
Naam.
Asubuhi tunaamka hapo tunaenda. Sasa nikawa najichanganya na watu pale. Najichanganya changanya na watu, najichanganya hivi, najichanganya hivi. Mwisho wa siku ndio nikaingia kwenye kazi za maboti sasa,
Naam.
zinazotoka Kigoma kwenda Kongo. Kwa nilipoanza zile kazi za maboti kwa mara ya kwanza 97, sasa hiyo El Nino inaingia. El Nino ni mwaka 1998. Si ulikuwa ushazaliwa?
Hapo nishazaliwa.
El Nino maji yalijaa kama sasa hivi.
Yaani El Nino ni kitu gani?
Ndio El Nino. El Nino ni kujaa kwa maji. Maji yalikuwa mengi sana. Wakati maji yanajaa mwaka 98 mimi ndo nahama. Naondoka Tanzania naenda kuishi wapi? Kongo. Na nimeanza kuishi Uvira. Nilikuwa naishi Uvira, soko Zairwa, Mulongwe.
Naam.
Wakati huo Uvira kuna eneo moja vijana tunalichangamkia linaitwa Sikia Sosi.
Umekumbuka.
Siwezi hata kulitaja hapa Sheikh.
Yeah.
Sikia Sosi ni sehemu ile ilikuwa ya ovyo sana.
Yaani sehemu ya starehe, yaani kama starehe.
Ya starehe, wanajiuza wanawake, wanaita Sikia Sosi.
Yeah. Kumbe mambo ya kujiuza imeanza muda mrefu
Mtu una sana sana. Wanawake ndio wanajiuza hapo. Sikia miaka na miaka.
ya miaka na miaka.
Sikia Sosi tunaenda pale na nini. Nimekaa pale, nikatoka pale, nikahamia Kalemie. Kalemie nilikuwa nakaa sehemu moja panaitwa Pajumbo.
Na wakati ule ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Kazi za maboti hizo hizo. Maana nilipofika pale Uvira, boti letu tumekaa pale, nikaanza kufanya tripu za kutoka Uvira kwenda Kalemie. Maana sasa unatoka Kongo unaenda Kongo, ni Kongo hiyo hiyo. Nikaacha kazi za kutoka Tanzania kuja wapi? Kuja Kongo. Nikawa nafanya kazi za kutoka Kongo kwenda Kongo. Sio, umenielewa? Yaani ni
Ruti ya
Ruti nyumbani nime 98, 99, 2000 nikarudi Tanzania.
Karudi Tanzania.
2000 niliporudi Tanzania nikakaa. Wakati huo sasa nina miaka mingapi? Miaka 20.
Naam.
Kwa sababu 96 nilikuwa na miaka 15.
5.
2000 nina miaka 19. Si ndio? Bado umri mdogo.
Sana.
Nikaanza kujishughulisha kucheza na mpira pale pale Kibirizi. Mimi nilikuwa nacheza mpira pia vizuri. Lakini kilikuwa sio haikuwa talenti yangu.
Yeah.
2002 nikaondoka. Nikaenda Moba.
Moba iko wapi?
Kongo hiyo, mbali sana. Nikawa nafanya sasa trip za kutoka Moba kuja Kalemi.
Yeah.
Moba, Kalemi.
Na shughuli zako zile zile.
Hizo za boti.
Naam.
Ni shughuli ambazo sitaki kuzitaja hapa. Asilimia kubwa kwa wakati ule kila anayefanya zile shughuli wachache walikuwa wanajitambua ndio walikuwa wanasalimika. Lakini wengi ambao walikuwa hawajitambui, ima wanavuta bangi au kunywa pombe.
Yeah.
Sasa mimi siwezi kusema kwenye kamera ima nilikuwa natumia au situmii. Mwenyezi Mungu azidi kutusamea madhambi yetu.
Amin, amin, mambo yamepita.
Siwezi kusema.
Naam.
Umeona? 2000 na ngapi hiyo? 2000 mpaka 2003.
Mbili na naam.
2004 kombe la dunia lilichezwa 2002. Kombe la dunia lile la kina Senegal ile ambalo lilifika robo finali. Mimi nilikuwa niko Kongo. Kwa hiyo nikaondoka 2003 na mbili kwanza, nikaenda kwa mara ya kwanza na ukanyaga mji wa Kinshasa,
Huo mji nausikia sikia sana.
mji mkuu wa kule. Nikaishi kule 2003, 2004 nikarudi. Nikaja kuishi Kalemi. Hapo ndo nikaanza kupata mazingira. Ilipofika 2005 bibi yangu mzaa mama akafariki, ambaye ndio katika wale wanawake wawili nilikwambia wenye upendo.
Ni upendo wa
Huyu bibi yangu mzaa mama anaitwa Nyota wa Msabwa, Mungu amrehemu.
Amin.
Yeye kwa babu yangu ambaye ni mzee Ibrahim. Mimi nimepewa jina la mama yake, baba yake na mama yangu.
Naam.
Alikuwa anaitwa Ibrahim Kibombo. Alikuwa mwanajeshi wa Kongo zamani.
Naam.
Baba yake, sikwambia ni asili ya kutoka wapi? Alikuwa mwanajeshi wa Kongo ambaye baadaye alikuja kahamia wapi? Tanzania.
Tanzania.
Miaka hiyo. Sasa huyu mzee Ibrahimu mwenyewe alikuwa na wake hawa. Alipokufa, wewe umezoea kuona mtu akiwa kwenye ukewenza anawatesa watoto wa mwingine. Huyu bibi yangu mzaa mama, ulikuwa ukiwapiga wale watoto wa mume wake, unamtafuta la rohoni. Yeye ndo amewakuza kutoka hapa mpaka wamekuwa mpaka wameoa.
Yeah, kwa mapenzi mazuri.
Toka nimemjua yule bibi yangu sikuwahi kumuona amekosa kusali kipindi hata kimoja.
Naam.
Toka nimemjua sikuwahi kumuona amekosa kufunga sunna. Na huyo mimi nilikuwa nalala naye mpaka nimefikisha umri wa miaka 10 na nasoma hiyo shule, nakwambia sitokei nyumbani kwa mama, natokea kwa bibi.
Naam.
Kitanda cha bibi hivi, mimi hapa. Mungu amrehemu sana bibi yangu.
Amin.
Huwa kuna kipindi nikimkumbuka nalia. Yaani veshe maisha yarudi nyuma ndugu zangu.
Kwa maana upendo wake.
Huyu bibi yangu mimi, na ndio maana Mungu akinipa mtoto, nitamuita Nyota.
Naam.
Yaani nimetia nia kabisa kama Mungu wa kike nitamuita Nyota.
Mtoto wa kike? Naam.
Bibi yangu alikuwa anaitwa Nyota na alikuwa ni nyota kweli.
Yeah.
Alikuwa mcha Mungu, sijui nikwambie vipi.
Mashaallah. Kwa mpaka sasa hivi hauna mtoto wa kike?
Ninao, lakini huko nyuma, kwa mfano aliyezaliwa akamuona mjukuu, yani mtoto ambaye ni kwanza mimi ni mjukuu wake, kwa hiyo kitukuu alikiona alikuwa anaitwa Zabibu na alifariki.
Naam.
Kwa hiyo nimetia nia, kwa sababu watoto wa kike niliwapa majina mengine. Ninaye Farihia ambaye yuko Kenya, ninaye Asha binti yangu mkubwa ambaye yuko form 4. Kijana wangu wa kwanza anaitwa Hamisi ambaye ni jina la baba.
Naam. Na wote wanasoma.
Hamisi yuko anakwenda form 5 sasa. Anasoma na anakwenda kwenye mtihani, Mwenyezi Mungu amjalie.
Naam.
Huyu wa kike na wa kiume wote wanasoma. Kama nilivyokuambia, namuomba Mungu anipe uhai, afya na riziki.
Amin. Amin.
Kwa hiyo nikaenda Kongo. Nifanye kuwa ufupi, maana nikisema nichukue kila tukio. Kwa hiyo nilipofika kule baadaye nikaanza kurudi sasa Tanzania. Nikajikita kwenye kazi za boti.
Baada ya mazingira kuwa magumu au maamuzi tu wewe.
Mazingira kuwa magumu maisha, nimeharibikiwa. Kwa sababu nilikuwa naimba muziki na nini, ndio maana nakwambia huko sitaki kwenda. Nikaharibikiwa. Mzee wangu anaomba dua kwa sababu mimi alikuwa ananipenda. Mwanangu, mwanangu ameharibika. Nikaja pale Kigoma mjini, Kibirizi. Kafanya fanya kazi pale, lakini nikawa napata mabalaa. Kila nikifanya kazi naharibikiwa, mara boti limezama, mara nimefukuzwa kazi, Ndio nikaamua nirudi kijijini kwetu. Mwaka gani? 2008.
Naam.
Wakati Manchester United wanachukua kombe la UEFA.
Nilikuwa nafuatilia mpira sana.
Nilikuwa nafuatilia sana kwa sababu nilikuwa naipenda sana Manchester. Dini bado sijui hata alifu.
Kipindi chote kiujua taarifa.
Hichi kipindi chote hata alifu mimi sijui.
Subhanallah.
Hiyo 2008 mimi nikimwona mtu anatoa mawaidha namshangaa, hivi vitu vinatoka wapi? Ndio nikarudi
Nyumbani.
nyumbani. Niliporudi nyumbani namkuta mdogo wangu wa sawa ambaye yuko Sauzi, kamaliza kwa marehemu Sheikh Tufiki Ibrahim Malila aliyekuwa sheikh wa mkoa wa zamani wa Kigoma.
Naam.
Kamaliza elimu ya dini.
Kamaliza elimu ya dini.
Nafika pale kwenye harusi yangu, hiyo ni kwenye harusi yangu sasa.
Unaoa.
Naoa, maana mimi nimeoa 2006. Mzee wangu alilazimisha pamoja na uhuni wote 2006 au 2005 kitu kama hicho.
2006. Na mpaka leo alhamdulillah unayo.
Hapana.
Alhamdulillah.
Amekuwa mzazi mwenzangu. Ndio mama yake na Hamisi nimemtaja. Nilipooa siku mdogo wangu anasimama kutoa mawaidha, nilipata hamu ya kuwa kama yeye.
Uwe shekhe.
Mdogo wangu akizungumza mpaka nywele zinasisimka hivi.
Yeah.
Pale kijijini nikakuta kuna madrasa imejengwa, si baba alikuwa shehe wa kata.
Yeah.
Madrasa imejengwa, watoto wanasoma, vijana wenzangu kama vile Ustadhi Ali, Ustadhi Shabani, marehemu Mwalimu Rama, Mahmudu. Hawa ni vijana na wote hawa nitakwambia nitawaheshimu hapo, kwa sababu hapa ndo kwenye main point.
Naam.
Basi nikarudi mimi. Mwe mwanamke nilipomuoa, kwa sababu ilikuwa nivute nikuvute, nilikuwa nikienda nyumbani Ijumaa, naenda nakaa mwaka, namwacha mke ana mimba, nakaa mwaka ndo narudi baada ya mwaka amezaa.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo nikaoa, kamaliza, nikapata ile hamu. Niliporudi nyumbani, mdogo wangu, wakati sasa nimerudi nyumbani, nimetoka Moba. Moba nikakutana na mtu mmoja anaitwa Kilimunda, ni mwimba mashairi wa Kongo. Anaitwa Kili.
Kilimunda.
Namshukuru sana na huwa namtafuta. Unajua binadamu tumegawanyika.
Yeah.
Kuna mtu ukimtafuta pengine anahisi unajipendekeza.
Yeah, ndio, ya sahihi.
Kilimunda mimi nimekuwa namtafuta sana kumshukuru, kwa sababu mimi nimeanza kupenda dini nikiwa Moba. Nilipofika pale Moba kulikuwa na kundi linaitwa, walikuwa ni kundi lile linaitwa, nitalikumbuka, analiongoza yeye, la kwenda kuwajulia hali Waislamu kila siku asubuhi wanaenda wanaimba nyimbo lakini za dini.
Naam. Kundi la nini lenyewe?
Mfano walikuwa wanaimba, anasema kuna nyimbo walikuwa wanapenda, zimenitoka ni muda mrefu.
Ni muda mrefu ya.
Uislamu moyo mgumu wajiua mwenyewe, haupendi kutubu dhambi urejelee uzima, dhambi si fahari ya mtu utaeleweka. Na yani maneno kama hivyo.
Ilikuwa naimba huko wanatembea.
Wanatembea na wanawake zaidi ya watu 400 barabarani, msafara unauona 400.
400.
Alikuwa ni kijana anakubalika Moba. Mtu akifa si unatoa mawaidha? Ndio nilipopata haya mashairi ambayo unaona nayatoa sasa. Ukiwa unatoa mawaidha, yeye amekaa chini. Siku ya kwanza amekufa jamaa mwenye tu Hamisi Moba. Ndio siku ya kwanza namjua. Yanatoka mawaidha, jamaa anaona mawaidha anakaa kimya. Jamaa anaingia kusema mashairi.
Yeah.
Alikuwa anapenda, siku ya kwanza nimesikia shairi anasema, kifo hakijagi bure mpaka kilete kifo hakijagi bure mpaka kilete mpaka kilete si salamu. Inaanzaga ni homa, homa huleta maneno. Mwisho kichwa kianze kuuma, waseme ni malaria. Mwisho mtu viungo vimpoe, waseme hana maji. Mwisho mtu apauke, watasema hana damu. Wajomba wakusanyike, tubamba tupasuliwe. Ni wenyewe wanasema tubamba tupasuliwe, yani mashauri.
Mashauri.
Mimi nikabadilisha, wajomba wakusanyike, mashauri yapasuliwe. Nikamkuta anasema hayo mashairi, nikapenda, anaimba, watu wanalia, nikapenda, nikamsogelea.
Akawa anaimba msibani yote.
Nilipomsogelea naye akanikumbatia. Nakumbuka tukawa tunakaa na daftari, anasema mimi nafanya nini?
Naandika.
Naandika, huku ananifundisha ile sauti.
Naam.
Na mashairi ndio amenipa maarufu, au sio?
Sana, sana, sana.
Sasa utakosa kumshukuru mtu namna hiyo? Kwa namtafutaga Kilimunda, niseme tu, nipate tu namba yake nimwambie thank you brother.
Hauwezi kukosa.
Mwenyezi Mungu akujalie. Hilo tu.
Mpaka leo yupo hai.
Yupo hai, yuko Lubumbashi.
Na bado yuko juu na umaarufu na nini.
Anafanya hizo kazi kwa kiwango, anaimba kasida.
Yeah.
Anafanya. Ni kijana na sauti, hata akitoa adhana hapa mnatafutana.
Yeah. Yeah, nashangaa.
Lakini sasa nafikiri watu waliomzunguka vile wananiona na mimi nimetoka, labda kwa anahisi labda nimetumia njia zake eh?
Yeah. Na yeah.
Sasa anasema huyu anataka sijajua anawaza nini, lakini nimeshamtumia wale,
Ila anajua kabisa taarifa za wewe yule mtu unamtafuta.
ananijua, anajua na kazi zangu anaziona na mada zangu anaziona, lakini pengine kuna unajua maneno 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 maneno, lakini mimi nitaka tu kumwambia asante sana.
Anajua kabisa. Anaziona. Yeah.
Kwa nilivyokuja Tanzania sasa, ile style niliyoiona kule nikaihamisha. Kundi lake lilikuwa linaitwa Nusra.
Nusra.
Nilipofika kijijini na mimi nikaanzisha kundi la Nusra. Sijui kusoma lakini. Sio unaelewa?
Ndio hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka 90, mwaka 2008.
2008 hiyo.
Sijui kusoma sasa. Nikaanzisha ile kundi Nusra.
No.
Shekhe, Mungu akaitika. Wakitoa mawaidha mdogo wangu, mimi natoa mfano msibani. Siku moja ametoa mawaidha nikasema, ametoa mawaidha nikasema, nikapiga shairi la kwanza, nikapiga watu wakalia, habari zikaenda kijijini, ikawa kila penye msiba na alikuwa.
Yeah.
Kazi yangu ni kusoma nini?
Mashairi.
Shairi. Siku moja mimi nilikuwa napenda sana Manchester. Siku moja nimekaa mtaani naizungumzia Manchester.
Yaani ilifikia tu unatunga mwenyewe.
Mashairi nitufikia tu natunga mwenyewe. Tena nilikuwa natunga huku naimba. Yaani nikiwa naimba natunga mashairi.
Unatunga hapo hapo yani.
Nikawa maarufu pale kijiji, kata nzima ile.
Yeah.
Na babangu kumbuka ni shehe wa nani?
Wakata.
Wakata. Kwa hiyo anasema mtoto wa shehe wa kata ni hatari. Sasa nani alikuja kunizindua? Mwalimu wa mwalimu wa mdogo wangu aliyemfundisha. Unajua nyewe mkisoma kuna yule mwalimu wa kwanza.
Yeah.
Sasa yule mwalimu wa kwanza akanikuta mimi nazungumza, nimekusanya vijana naizungumzia Manchester. Watu wamekaa.
Yeah.
Baada ya kumaliza akaniita akaniambia, unajua kama una kipaji cha kuzungumza? Nikamwambia sijui. Akaniambia unaweza kuwa shehe mkubwa sana. Anaitwa Ramadhani Idi Hasani, nafikiri Ramadhani Idi Hasani Mungule.
Naam.
Mungu amrehemu, naye amekufa.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Marehemu Mwalimu Rama akaniambia, najua hujui, lakini nataka kesho hutubu, utoe hutuba msikitini.
Haujui chochote hapo.
Sijui chochote.
Hiyo hatari sana.
Ni hutubu. Nataka ukawe hatibu msikitini.
Sio mawaidha, ni hutuba kabisa yenyewe.
Hutuba, yani ukafanya hutuba. Akaniambia sikiliza, hebu njoo. Leo si Jumatatu hii. Twende nyumbani. Akaanza kunihifadhisha kisa cha Nabii Musa.
Yeah.
Akanipa aya hiyo.
Moja.
Alafu akanihifadhisha ule utaratibu wa pale mimbar. Aliponihifadhisha ule utaratibu wa pale mimbar, si kwamba namwambia baba, baba ndio imamu wa msikiti, baba yangu ndio imamu.
Wa
Tuko nyumbani Alhamisi, namwambia mama, Ijumaa mimi naenda kufanya hutuba. Mama anasema leo sije kusali msikitini. Hii ni aibu mume wangu, ni aibu. Anamwambia baba, hii ni aibu. Mama hata kama ataiona interview atakumbuka, atacheka sana. Mimi sisa, wewe umesomea wapi?
Hauna elimu.
Baba akasema mimi niko pale, akishindwa nitamsaidia. Babangu alikuwa kwenye dini, umwambii chochote, mwanangu utaweza.
Akaanza kupa moyo.
Akanipa moyo. Kumbuka sijawahi kuhutubu, sijawahi kufanya chochote, wala sijawahi kutoa mawaidha.
Yeah.
Nikapanda mimbar, nimehifadhi. Mungu akanipa ujasiri. Sie nikatoa kisa cha Nabii Musa, utafikiri nina uzoefu wa miaka 20.
Yeah.
Watu wanatoka mle ndani wananong'ona. Unajua watu wakukubali hawakuambii.
Yeah, kuambie sasa hivi.
Mimi nafika nyumbani, baba akachukua shilingi 30,000 akaniambia hizi hapa. Haya ndio maisha nataka uishi mwanangu. Wewe ni shekhe unaweza.
Yeah.
Akamuita mdogo wangu, yeye tayari anasoma, aanza kumsomesha kaka yako. Sasa pale kijijini alikuwa wanafunzi wa yule mwalimu wangu. Alikuwepo Ustadhi Ali Isa au Baba Isa. Nitamtumia interview atasikia. Alikuwepo Ustadhi Shabani Muhammad, maarufu tunamuita Shabani Matayo, lakini anaitwa Shabani Muhammad, ambaye ndio imamu wa msikiti huo mpaka leo.
No. No.
Hawa wana elimu tayari, wakanizunguka. Na ndio maana nawapenda sana hawa watu. Yaani tulikuwa tukiitwa, unajua kuna kipindi mnaalikwa msibani.
Yeah.
Mimi siwezi kusoma vitabu vya dua.
Uweze tarakini nini nini.
Siwezi, unajua. Kwa hiyo wananikaa katikati. Kikija kile kitabu mmoja nafanya nini? Ili watu wasifanye nini? Wasijue kwamba huyu mweupe. Wakati huo sijaweza kusoma matini hata, yani hata kidogo ile matini siwezi.
Yeah.
Nikaenda hivyo, ikaenda, ikaenda, ikaenda kijijini nikakubalika. Nikawa nikifanya muadhara na kusanya watu wa kijiji kizima.
Oh, unafanya matangazo.
Si matangazo tu yanapita kwenye ziwa kijiji kizima. Nimewahi kuwatoa watu wa kijiji kizima boti hizo.
Mbili.
Tunaenda kufanya dawa kijiji cha pili kinaitwa Mtanga, kijiji kingine.
Yeah.
Kina mama wanahamasika. Nikafikia ukubwa huo. Nikahama sasa kutoka Kigoma, kutoka kijijini nikaja mjini. Mimi nimepanda kwa stage shehe.
Yeah.
Nikaja Kigoma mjini.
Nikaitikisa Kigoma mjini kwenye upande wa dawa.
Yeah. Mjini yote hii.
Mjini yote nikaitikisa. Sasa nikiwa pale Kigoma mjini, wakaja wahadhiri,
Na ulikuwa unatumia speaker nini vyombo kama kawaida?
spika tu ndogo ndogo. Mjini nilikuwa nazungumza misikitini kwenye maulidi. Pale mjini nilikutana na mhadhiri mmoja wa Shabani Kayobwe, Mungu naye amzidishie.
Yeah.
Akawa ananiambia wewe kwa mada zako hizi za Mtume. Shehe, mimi sikuwa na mkopi marehemu Mohamed Ismaili. Yaani nilikuwa najitahidi kuzungumza kama shehe, nafikiri unamfahamu.
Mohamed Ismaili.
Yule shehe anazungumzaga amevaa kilemba na fimbo hivi.
Ah, namfahamu. Yeah.
Yule mimi amewahi kuniombea dua.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Amin.
Wakati amekuja Kigoma mwaka 94 kwenye Jitimai. Unajua mimi pamoja na ushenzi wangu, lakini dini nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa napenda.
Unapenda ya.
Jitimai 94 bado nasoma shule. Nilikwenda kwenye Jitimai.
Jitimai za watu wa tablighi hizi.
Jitimai hatua tablighi, lakini wakati 94 shehe sio Jitimai, ilikuwa ni hatari. Watu walikuwa bado na imani na dini.
Yeah.
Basi nikawa napiga mada kwenye maulidi, watu wakanipenda.
Na hujasoma tu kipindi hicho bado.
Hapo ndo nimeanza matini, naanza kuyaona.
Yeah.
Simeshatoka kijijini, nimesoma pale kwa mdogo wangu, nimeanza kuona zile matini, lakini baadhi ya vitabu vinakuwa vinaleta shida.
Eh.
Sasa nilipofika pale mjini ndo nikaanza kuhangaika kwa maustadhi kimya kimya. Naenda kwa huyu anisomesha hivi, naenda kwa huyu anisomesha hivi, naenda kwa huyu anisomesha hivi. Nimekaa pale, wakaja wahadhiri wakina Abdulaziz. Walipokuja wakina Abdulaziz na Antisi huyu kunja ngumi na wakina marehemu Muhidini.
Yeah.
Wakawa wanafanya muhadhara Mujahidina Ujiji, mimi niko Mwanga, wanatafuta mtu wa kuwafanyia michango. Abdulaziz mimi wakati fulani nimekuja Dar es Salaam mara moja, aliniona mimi msikiti wa Temeke, kwa tukafahamiana.
Yeah.
Akaambia hapa mbona ndo kwa Ibrahimu? Nikaitwa, nikaenda. Wale mabwana wakanipenda. Wakati huo mimi nimeshafanya dawa Bujumbura, ndio ile kanda ya madhambi saba.
Yeah, okay.
Unajua ile kanda ya madhambi saba nimeitoa kwenye harakati hizo hizo. Tuko kundi hilo la watu niliokutajia mimi, mdogo wangu Juma, Ali Isa ambao ni Baba Isa, niko na Mahamudu, niko na Ustadhi Shabani.
Na ile ilikuwa mwaka gani ile?
Ile nimeifanya ilikuwa mwaka 2007, 2005.
Na uliweka mtandaoni?
Mtandao wakati huo una nguvu. Yupo mtu tu alinisikia anaitwa Juma. Anaitwa Juma, yuko Bujumbura. Alikuja akanisikia akaniambia bana, hii kitu haiwezi kwenda hivi hivi. Twende nikupeleke studio, mimi nitalipa gharama zangu. Nikamwambia twende. Tukaenda kwenye studio. Tumefika studio, nimeitoa ile mada. Si ndio maana unaona sauti yake imechujwa?
Eh, iko vizuri.
Akaniambia si unaona yeye? Subiri utakuja. Nikamwambia kweli bwana. Ile sio hapa, imesambaa. Kuna sehemu mimi nikifika watu wanaambiwa nishakufa.
Yeah. Wanaambia ushakufa.
Nishakufa. Kwa nikaja tukaonana kwa ule. Hivyo nikaja kukutanishwa na Dr. Sule.
Yeah.
Ndio maana chuo kilifunguliwagwa na hapo ndio nilisoma Kiingereza.
Yeah.
Jamii ndio kilikuwa Mbezi Beach pale, kasoma miezi 8.
Yeah.
Nikaanza kupita kwa mashehe, na hata hivi yupo mwalimu wangu ambaye ndio amechukua eneo kubwa la kunisomesha tu, Abu Jadawi, yuko Mwanza.
Naam.
Eneo kubwa sana la kunisomesha na kunielekeza. Hivyo wakina Kinyogolo wakanipokea na nini mpaka leo.
Mpaka leo alhamdulillah.
Hiyo ndio historia kwa ufupi ya mimi kuingia katika kazi ya dawa.
Naam, kwa kumalizia, kwa sababu tumezungumza muda mrefu sana. Kule mwanzo umezungumza kuhusiana na jambo la mapigano yale, vita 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 nini nini nini, na katika kipindi hiki tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Uchaguzi.
Kwa hiyo kwa ufupi sana unawaambia nini Watanzania, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa mianga ambao umeona yale mambo live live kabisa, unawaambia nini Watanzania?
Watanzania tunatakiwa kuwa katika utulivu wa hali ya juu.
Naam.
Watanzania tunatakiwa kuwa katika utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu vita mara nyingi inakuja nyakati kama hizi.
Ya juu. Naam.
Na napoambia Watanzania tuwe katika hali ya utulivu, wawaangalie sana wanasiasa. Mwanasiasa anachokilenga cha kwanza ni hali ya maslahi yake. Ni wanasiasa wachache ambao wanaumizwa na maslahi ya watu kwa pamoja.
Naam.
Lakini mwanasiasa, faida ya pili, wao huwa wana pasipoti zao tayari. Wengine wana visa za kuingia Marekani muda wowote, wengine wana visa za kuingia Belgium muda wowote.
Naam. Oh.
Kikinuka tutanuka sisi, pangu pakavu tia mchuzi, tunaotandika kofi kujifunika ngumi. Lakini mwanasiasa yeye ataondoka tu, atakimbia. Na kule anakoenda yule ni mwanasiasa, kakimbia vita, atapokelewa na atapewa maisha mazuri.
Nzuri.
Wewe unabaki unahangaika. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe waangalifu sana.
Naam.
Si wachagulini chama gani wanatakiwa wachague.
Unajua kumekuwa na propaganda. Kwa mfano, nimeona wanamshambulia sana. Unajua mimi nampenda sana Jakaya Mrisho Kikwete.
Naam.
Nimeona juzi wanamshambulia mtoto wake kupitishwa kwenye jimbo pasipokuwa na pingamizi.
Yeah.
Wanaomshambulia ni washamba, lakini pia hawajui, kwa sababu yule Ridhiwani kaanza chipkizi, hauna kosea.
Kweli sahihi.
Yaani hawa viongozi hawa wa vyama hawa huwa wana kawaida ya kuwatengeneza watoto wao kuwa viongozi kutokea chini.
Naam.
Lakini mtoto kiongozi kuwa rais haiharamishi mtoto wake kuwa kiongozi katika serikali yake. Kwani sisi tunawasomesha watoto wetu ili waje kuwa watu gani? Eti sio viongozi, si ndio?
Kwa viongozi, madaktari, yeah.
Yule Ridhiwani ni mwanasheria. Kwa hiyo alitaka vile kwa sababu baba yake alikuwa rais, Ridhiwani akae. Tayari ni msomi. Sisi tunawasomesha watoto tunasema ni taifa la baadaye.
Baadaye.
Au Mama Samia kuwa na mtoto alafu yule mtoto akaja kuwa kiongozi, shida iko wapi?
Hamna shida yoyote.
Mimi sioni kama kuna shida. Shida wawe waadilifu tu, kwa maana kwamba wanatakiwa wawe waadilifu kama walivyokuwa wazazi wao.
Yeah.
Lakini hii issue sio kwamba eti wanapeana wao wenyewe. Wao ni vyo. Nitakupa mfano, mtoto wa Mwigulu, huyu mtoto wa Mwigulu mdogo, si yuko chipkizi? Mtoto wa Sheta, si ndio mwenyekiti wa chipkizi Tanzania?
Naam.
Si kiongozi yule anakuja. Kwa mfano sasa leo Sheta ni diwani, kesho kutwa Sheta atakuwa mbunge, mtoto labda Sheta Mungu amemjalia amekuwa waziri. Sasa amekuwa waziri na yule mtoto wake amekuwa, wote wamekuwa mawaziri, utalalamika? Wakati kaanza kutengenezwa kutoka wapi?
Kidogo.
Kuna lawama tunapiga zinaonekana kabisa tuna roho mbaya na chuki. Na ukiwa na roho mbaya hauwezi kufanikiwa. Wananchi wengi wa Tanzania ni masikini kwa sababu ya roho mbaya.
Wana roho ngumu.
Wana roho ngumu. Somesheni watoto wenu, muwaweke katika nafasi. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo ni kuiombea nchi iende salama kwenye, kwa sababu amani hii ndio maana unaona leo tunafanya mihadhara hapa, si tunafanya nani interview, ni kwa sababu ya nini?
Amani. Interview. Amani.
Hebu nenda kafanya amani Kongo, kafanya interview Kongo.
Hautoboi kabisa.
Huwezi kutoboa, hiyo kwanza nani ana huo muda wa kushika simu? Watoto wako na heka heka. Leo Tanzania ni nchi ya kupigwa mfano East Africa. Tanzania ndio nchi ambayo inaongoza kwa kutoa basic needs. Ukija Tanzania barabara ni za viwango vya kuhitajika. Mimi nimesafiri na Mkongomani kutoka Kongo tukiwa Kigoma, tunakuja Dar es Salaam, ananiambia Talandi kuna ngaa. Gudro eza Tanzania teka au eza Mondele eza poto. Anaambia chumi, mnajenga daraja kwa mabilioni, mnakuja kupigana mnalibomoa.
Bomoa.
Kwa sababu vita haiathiri mauaji tu, watu wataiba. Unajua Imam Hanbali aliteswa na utawala uliokuwepo zama zake, akatolewa akawekwa nje juani, akawa anaambiwa atazame jua, na huko anapigwa. Wale waumini wanaumia, wakamfata imamu wakamwambia, ya imamu, afala nakhruju ilaihim, tunaweza kuandamana kwa sababu ya huu mtawala? Tunataka tuwaambie watu watoke barabarani tuandamane, dhiki imezidi. Akawaambia addimau addimau addimau, kaanza damu damu damu, msifanye hivyo, msiandamani. Asabr ala ma nahnu fihi min alfitnati allati tusfaku fiha alamwal, subira kwa wakati tulionao ni bora zaidi kuliko fitna itakayotokea baada ya nyinyi kuandamana. Akaanza kusema watabakwa wanawake, si maandamano?
Yeah.
Wanawake wasiokuwa na hatia watabakwa, wazee watauawa ambao hawawezi kukimbia, sababu yakisha kuwa maandamano, maduka ya watu yatavunjwa, watu wataiba mali. Mfano mzuri waone Kenya pale
Yeah. Yaliyotokea juzi juzi.
yaliyotokea juzi juzi. Sasa sisi Tanzania ni nchi bora kuliko nchi zote za East Africa.
Naam.
Mimi nazungumza kwa kinywa kipana. Sisi ni bora sasa hivi kwa kila kitu.
Naam.
Hatutakiwi kushuka chini, tunatakiwa kwenda juu. Na kitu cha kwanza kitachofanya sisi twende juu ni kuilinda amani. Amani hailindwi na serikali peke yake. Mtu wa kwanza mwenye kuilinda amani ni mwananchi. Kwa lazima tuangalie tunapokwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu usitufanyi tugombane kwa hali yoyote, ima kwa ajili ya dini zetu au kabila zetu au vyama vya siasa.
Sahihi.
Unanielewa?
Sana.
Kwa huu ndio usia wangu kwa kila Mtanzania atakayenisikiliza.
Naam.
Na kama mama ana makosa, si wanasema oh, hafai, si ndio uchaguzi?
Yeah.
Sawa, Chadema hawamo, si kuna vyama vingine? Wapeni sasa ACT kama nyinyi wananchi ni wa kweli. Maanake utakuta hizi kelele ni za watu wanne, watu watano, watu wa sita. Wanaompenda mama ni wengi kuliko wanaomchukia, ndio maana anapita.
Yeah.
Oh, wanaiba kura. Jamani, nyinyi wote ni mashuhuda, mnaona namna uchaguzi, kwa sababu sio mwaka wa kwanza uchaguzi. Mwaka 95 wakati ule unakuja uchaguzi, mimi nilikuwa niko shule ya msingi. Sikuwa wakati ule uchaguzi unaanza Tanzania, mawakala walikuwa ni wanafunzi, wanatafuta wanafunzi waenda kuwa mawakala.
Yeah.
Mimi nilikuwa 95 nilikuwa bado mdogo, sikuwa wakala, lakini wananihadithia waliokuwepo mawakala. Mrema wakati ule ana nguvu, lakini alipigwa na Mkapa.
Yeah.
Sijui unanielewa? Huu ndio wakati wananchi hawa wanaosema kwamba hawaitaki CCM madarakani, hawamtaki mama, si ndio?
Na kweli. Naam.
Si uchaguzi unakuja, watu waende wakachague kwa amani.
Yeah.
Ukishapiga kura yako, nenda nyumbani usubiri matokeo.
Sio mtu tena kuleta vurugu na
Usio mtu wa kuleta vurugu. Kwa mfano mtu anakwambia tutakinukisha.
yeah.
Hili ni neno ambalo lina maana pana, maana ndefu, maana kubwa. Kwa hiyo na mashehe, usia kwa mashehe, waiache siasa.
Naam.
Ni kweli sisi tunaweza tukaizungumza siasa, lakini siasa asili yake ni uongo. Mashehe wanatakiwa wazungumze siasa ya kweli, sio hii ya uongo.
Sio ya uongo.
Na mwanasiasa anaweza akawaambia mimi hapa pote hapa nyumba zote nitabomoa na nitawajengea tenki la maziwa hapa. Kila mtu atakuwa anakuja kukinga maziwa na nyinyi mnapiga makofi kwa sababu mmependa. Na mwaka mwingine atakuja atawaambia unajua huyo ni nani?
Mwanasiasa.
Lakini mtu wa dini akiingia kwenye siasa hawezi kufanya hivi, kwa sababu mtu wa dini anatakiwa kuwa mkweli. Kwa hapo ndio utaona tofauti ya mtu wa dini na hawa wanasiasa.
Kweli. Na wanasiasa.
Mtu wa dini akiingia kwenye siasa, blue atawaambia ni blue. Sasa matatizo yake ni kwamba wananchi wenyewe wamezoea kudanganywa, baadhi yao. Ukiwaambia blue hawakupi kura.
Kweli.
Kwa hiyo wawaache watu wa siasa wafanye siasa na sisi watu wa dini tufanye dini.
Naam.
Huo ndio usia wangu kwa siku ya leo.
Naam. Naam, inshallah maneno ya kuzungumza yako mengi, naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutazungumza tena, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi na wewe tunahitaji tuzungumze, lakini naona muda wetu umetuacha sana. Kwa hiyo inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia siku nyingine inshallah tutakuja kuzungumza kwa upana zaidi.
Amen.
Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.